Hujambo mtazamaji popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Hii ni Eddymacks TV Trends, nyumbani kwa story moto moto. Na leo ninaye mchungaji, wacha tu atusalimie kwanza, atuambie anatoka wapi.
Asante sana, nashukuru kwa majina. Mimi naitwa Mtume Samuel Akama. Mimi ninatoka Kenya, niko Nairobi. Amen.
Wow. Karibu sana kwa Eddymacks TV Trends, Mtume.
Nashukuru sana.
Ya Mtume, kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Natumai kwamba unamfahamu dada yetu Martha Mwaipaja, ni mwimbaji tena bomba kabisa.
Sana sana sana. Nilianza kumsikiza kitaa kwa muda sasa.
Aha. Ya, tumeona juzi amekuwa kwa mkutano wa Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel amekuwa na mkutano kule Tanzania. Tumemwona dada yetu Martha pamoja na Rose Muhando wamekuwa mahali pale wakaweza kuombewa.
Yes.
Lakini watu wanasema kwamba Martha hata akiombewa arudi kwa mama yake kwanza, manake kulikuwa na maneno ambayo hayakuwa yamekamilika kati yake na mama yake.
Ndio.
Sasa wewe ni mchungaji pia, tunataka tusikie tu maoni yako, wewe unasemaje? Na ni mchungaji kutoka Kenya, lakini Tanzania umetembea?
Tanzania, ninakuja Tanzania.
Wow.
Ninao marafiki wazuri sana toka Tanzania.
Aha.
Nimeweza kukaa na wao hapa, nimewaalika mikutano mingi, tumefanya nao mikutano Nairobi, tumefanya nao mikutano Kakamega, Kisumu. Kwa hivyo kwanza hata baba wa kukaa ama babu wa kuzaa mama alitokea Tanzania. So mimi Tanzania ninakuja karibuni. Yes.
Wow. Kwa hivyo tupatie maoni yako, unaonaje?
Kwanza kabisa jambo hili mimi nimeweza kulisikia mtandaoni watu wanavyosema kwamba ni vizuri Martha aweze kurudi kwa mama mzazi amuombe msamaha, which is very right. Kwa sababu kwanza kabisa Biblia inasema hata dhabihu, ukienda kutoa dhabihu madhabahuni ukakumbuka kwamba uko na jambo na mtu, usilitoe kwanza, rudi ukaweze kutengeneza uhusiano wako na huyo mtu, kisha ukapate kurudi ukalitoe dhabihu. Kwa hivyo shida ambayo tuko nayo na waimbaji ni kwamba kuna kakiburi fulani, na hii kiburi haiko tu kwa waimbaji peke yao, lakini mtu yeyote anapoanza kuinuliwa na Mungu, kiburi uwaga inaingia, na hii kiburi inaweza ikamuingia mtu yeyote. Kwa hivyo mimi nitakubaliana na wale ambao wanasema kwamba Martha arudi akamuombe mama mzazi msamaha, kwa sababu jambo la kwanza, Mungu ni upendo, na Mungu, sababu ambayo iliyomfanya Mungu akatusamea, if God was able to forgive, kama Mungu anaweza alitusamea makosa yetu, na sisi tunahubiria watu msamaha. Martha naambiwa ni mchungaji siku hizi, kwani atawahubiriaje watu msamaha wakati ambapo yeye mwenyewe kama ni kweli ako na shida na mama yake, hawezi akamsamea mama yake. Biblia inasema vizuri ya kwamba ukitaka kuishi maisha marefu uweze kuheshimu baba na mama. Na hata lile Biblia ambalo ako nalo kwake linasema hivyo. Kwa hivyo kuenda kuombewa na mtumishi wa Mungu Ezekiel, hiyo haimfanyi sasa mtu asimdanganye.
Mtu asimdanganye. Najua mara nyingi waimbaji, in fact even in some of our meetings, waimbaji wanakuja, anaimba, akishaimba anatoka nje. Na pia wachungaji wako na shida, kwa sababu wachungaji hawatakagi, Kiswahili changu wa Tanzania mtakielewa tu. Wachungaji sijui ni uoga,
Lakini sio wote.
Sio wote.
Sio wote.
Yes, nakubaliana. Sijui ni uoga ama ni nini hufanya wachungaji wasiambie hawa watu wakianza kuinuliwa makosa zao. Yes, but kuna wale ambao wanasema makosa, lakini pia wanatunyimbaga nafasi ya kuwarekebisha. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja ambaye mimi ninamheshimu sana, huenda sitamtaja, anatoka Tanzania, lakini yeye mara nyingi akija kwa mikutano zetu, mhubiri akihubiri ako hapo hadi mhubiri atoke. Na wale ambao wanamchezea densi, pia ako na wao hapo, na ni sheria, wakati mhubiri anahubiri tunakaa hapo pamoja. Hata atatuambia kwamba nyimbo zake nyingi anazitunga kutokana na mahubiri ambayo wahubiri wanahubiri. Kwa hivyo mimi nitamwambia Martha ya kwamba hata kama umeombewa, tengeneza pia uhusiano wako na mama mzazi. Mimi ni mchungaji, kuna wengi wanaonitazamia, ninawaombea. But one thing I know ni kwamba kuna mahala ambapo inaweza ikafika katika maisha ya mtu ambapo hata mchungaji hawezi kukaa na wewe the full day, kwa sababu mchungaji pia ako na watu wake ambao wanataka wakae naye, lakini mzazi wako itabidi. Kuna baraka ambayo huja kwa sababu ya kuombewa na mtumishi wa Mungu, kama vile ambavyo Martha umeombewa na mtumishi wa Mungu ambaye tunamheshimu. Na kuna pia baraka ambayo huja tu unapoombewa ama unapokuwa na uhusiano mzuri na wazazi. Biblia inasema, believe in God and you shall be established. In his prophets and you shall prosper. Kwa hivyo kuna baraka ambayo huja kwa kuamini kwa Mungu, kwa kuamini kwa Mungu. Kuna baraka ambayo huja kwa kuamini kwa mtumishi wa Mungu. Alafu tena Biblia inasema kwamba ukitaka kuishi maisha marefu, Martha, kwa nini uje kwangu nikuombee ili kwamba ufanikiwe, na hii ufanisi usikae nayo maisha marefu? Hiyo maisha marefu hiyo haiko kwa wachungaji tu. Percentage kubwa kuishi maisha marefu iko na mzazi, iko na mzazi. Huyo mzazi huyo, nenda umuombe msamaha. Utakapomuomba msamaha, moyo wako, in fact, kuna baraka ambazo saizi umezifungia kwa sababu ya kutokubali kutengeneza uhusiano wako na mama mzazi. Na acha nikuambie, hata ukaenda wapi, kuna nguvu ambayo mama ako nayo juu yako. Kuna mambo ambayo mzazi akitamka, as long as there is that legal ground ya kusimamia, yani itakupata tu, hata kama umeombewa na Ezekiel. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. And I pray that hata mchungaji, unajua pia hata huenda mchungaji Ezekiel amemwambia. We don't know, but That is the truth.
Na mchungaji, labda ikawa mama ya Martha ndiye alikosea Martha, inakuwaje kwa swala kama hilo?
Eti ni mama alimkosea.
Maanake alisema mama kamili hawezi fanya vile mama yake alimfanya kwenye mitandao, kwenda kumtangaza kwenye mitandao ya kijamii.
Niko na swali ambalo ningetaka kuuliza. Tunasema Martha anasema kwamba mama yake, eti mama kamili angemfanyia yale ambayo mama yake. Kwanza anafaa kushukuru Mungu. Kuna wamama ambao wana afya watoto wana afya mimba, mama yake hakufanya hiyo. Kuna wamama ambao wakati wameenda kujifungua wanaua watoto na mapaja yao. Kuna wamama ambao wameua watoto wao kwa kuwapatia sumu. Niko na swali kwa mtumishi wa Mungu ambaye ninapenda nyimbo zake, Martha Mwaipaja. Kristo Yesu, ni makosa gani Kristo Yesu alifanya ili kwamba akuje kusulubishwa? Hakuna makosa. Kwa Biblia ambayo unaisoma Martha, tunamuona mtumishi wa Mungu mmoja kwa jina Stephen. Anapigwa mawe, lakini anamwambia Mungu, Mungu, wasamehe. Hauna excuse ya kutosamea mama yako, maana hata wewe kwanza ulisamehewa na Mungu. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwako, as much as mama ndiye aliyekuwa na makosa, sahau makosa ya mama, nenda umwambie mama nisamehe. Kuna wakati ambapo mtu unabeba kwa sababu ya kile ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu, unakubali kwamba makosa ya wengine iwe makosa yako. It is in the Bible. Unasikia, mtumishi wa Mungu, kuna wakati unaweza amua makosa ya wengine, makosa yani for the sake of what you need with God, you need before God. Kwa sababu jambo la kwanza, hata kama ni mama alikosa, hata kama ni mama alikosa, hata kama ni mama alikosa, lakini hiyo kumbeba mama, hiyo kumbeba mama kama bado inakuzuia, itakuzuia baraka zako, iwe ni mama alikukosea ama ni wewe ulimkosea, lakini umesema ni yeye alikosa. Kwa sababu umebeba hasira, kwa sababu umebeba chuki, Mungu hataangalia eti ni mama ndiyo alifanya makosa. Mungu bado, you will be held responsible, maana chuki ni dhambi, haijalishi ni nani amefanya. Chuki ni dhambi. So wewe you will be held responsible, na chochote ambacho uja kwa watu kwa sababu ya dhambi ya kukuwa na chuki itakupata tu. Kwa sababu ya for the sake of your life, for the sake of your ministry, for the sake of your family. And then some of these things, woman of God, some of these things, baadhi ya hizi vitu unaona hivyo vivyo hivyo, pia kunaweza kuenda hivyo siku moja na wewe mtoto wako akuje kukubeba na naye pia aseme ya kwamba ni wewe ulimkosea. What goes round comes round. Ask yourself, jiulize Martha, ebu vaa kiatu ya mama yako. Assume tu leo wewe ndiye mama yako na mama yako ndiyo wewe, alafu Wewe umkosee, akuje kukuomba msamaha. How will you feel?
Very bad.
See, you will feel good. You will feel good.
Yeah, good.
Na nakwambia hiyo kutoombea mama, kuna vile ambavyo kuna vitu zako ambazo zimejifunga. Unajua kuna sehemu ya mtumishi wa Mungu na kuna sehemu ya mama. Sasa hebu imagine utapokea baraka za kuombewa na mtumishi wa Mungu Ezekiel na utakosa baraka za kutomheshimu mama ambayo ni long life. Maana Biblia inasema kwamba heshimu baba na mama na utaishi maisha marefu. So don't focus on what your mother did to you. Focus kwa vitu zako ambazo zinaweza zikakamatwa ukakosa kuzipokea kwa sababu ya kutosamea mama yako. Usiwe hapo na uanze kuona ya kwamba ni mama anafaa asamee. Wewe samea, do your part. Hiyo sehemu ingine ya mama kutosamea, achana nayo. Enda kwa mama muombe msamaha. Na Yesu ni Bwana.
Amen. Wow, amazing. Umesema aende kwa mama.
Yes.
Amsamehe.
Yes.
Watu wasione ni kama mnaingilia Martha sana, kwa sababu mnapozungumza sana wanaona mnaingilia Martha.
Hapana.
Yeah.
It is for her, it is for her own good.
Okay.
Yes, ni yeye kusamea mama itamfaidi, maana mama pengine miaka yake imeenda. Wewe bado uko na miaka nyingi kuishi.
Alright. Asante sana mchungaji. Labda mtu akitaka mawaidha kama hayo anakupata wapi?
Mimi ninapatikana Nairobi, Kenya. Nashukuru Mungu. Nimeokoka na namba yangu ya simu ni 0722 72 78 67. 0722 72 78 67.
Alright.
Amen.
Asante sana kwa muda wako. Mtazamaji, asante kwa kutizama EddyMacks TV Trends. Hapa ni nyumbani kwa story moto moto. Mimi naitwa EddyMacks.